Kama wewe ni mtu unayechukia vitu vilivyo kwenye trend ya fashion, basi viatu hivi vimekuchukiza zaidi. Niwe muwazi tu, sijawahi kuvipenda viatu hivi. Na mara nyingi wanaokuchukia lazima wanakufuatilia sana. Hivyo nami kama hater wa viatu hivi, niliamua nivifuatilie nijue viatu hivi vibaya vinakuwaje maarufu kiasi hiki. Baada ya kukutana na historia yake, nikaona si vibaya nikakuletea video hii. Viatu hivi vinafahamika kama Crocs na vimevuma sana miaka hivi karibuni, na wengine kudhani kuwa design yake ndiyo imetoka hivi sasa. Nipende kukuambia tu kuwa si hivyo, kwani historia ya viatu hivi inarudi miaka ya nyuma sana. Tafadhali kuwa mtulivu na mwenye unyenyekevu, maana naenda kukuletea historia ya viatu vibaya vinavyopendwa. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwa mara ya kwanza nimeviona viatu hivi ilikuwa ni mwaka 2008. Ndiyo, ni viatu vya zamani sana, lakini havikuwa fashion kama ilivyo sasa. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye baba yake aliwanunulia Crocs familia nzima. Hawakujua tu namna walikuwa mbele ya wakati. Kila nilipowaona wamevaa, ilikuwa kichekesho kwangu. Sikujua siku moja viatu hivyo vitaichukua dunia kwa namna ya kushangaza. Mwaka 2001 kulikuwa na mtu mmoja aliyeitwa Lyndon Hanson ambaye alikuwa na mwaka mbaya kabisa. Ndoa yake ilikuwa imevunjika na sasa alikuwa anaishi kwa rafiki yake akilala kwenye kochi. Mama yake akafariki mwaka huo huo, na kama haitoshi akapoteza na kazi. Lyndon alikuwa amepoteza mwelekeo, akawa akihangaika hapa na pale kutaka kurudi katika ramani, mpaka siku moja rafiki zake wawili walipoandaa jambo kwa ajili yake. Rafiki zake hawa wa muda mrefu wanaofahamika kama George Boedecker na Scott Seaman waliona rafiki yao anahitaji break kidogo, hivyo wakaandaa trip fulani ya kwenye boti ili kumfanya apunguze mawazo. Kwa kuwa rafiki zake hawa walikuwa wamefanikiwa kwenye biashara, hivyo lazima katika trip hiyo wangezungumza biashara kwa namna yoyote. Wakiwa kwenye safari, Scott akatoa viatu fulani na kuwaomba rafiki zake wavijaribu. Kila mmoja alicheka kwani vilikuwa vibaya sana. Scott alieleza kuwa ni viatu vizuri sana na aliona design kama hiyo huko Canada alipoenda katika safari ya kibiashara. Hivyo akavitengeneza kwa mtindo wake na kuviwekea mkanda wa nyuma. Hivyo aliamini anaweza kuviuza katika soko la Marekani. Baada ya kuwashawishi kuvivaa, wakataka kumridhisha rafiki yao, wakaamua kuvijaribu. Baada ya kukaa navyo kwa muda katika trip yao, hawakuamini kile walichogundua. Viatu vilikuwa vyepesi na comfortable sana. Miguu yao ilijisikia vizuri na hawakuwa na shaka tena kuhusu hali ya ubichi na majimaji katika boti, kwani viatu hivyo vimetengenezwa katika matilio ya raba. Baada ya kupata uzoefu huo, wakaamua kukubaliana na wazo la biashara la rafiki yao Scott. Hivyo wakaamua kuvipa jina la Crocs, kifupi cha crocodile, yaani mamba. Walivipa jina la mamba kwa kuwa vilikuwa na uwezo wa kutembea katika nchi kavu pamoja na kwenye maji bila ya shida yoyote kama afanyavyo mamba. Kama nilivyokueleza kuwa marafiki hao walikuwa wamefanikiwa sana katika biashara, lakini hawakuwa na uzoefu katika biashara ya viatu. Hivyo wakagawana majukumu, huku Lyndon akitakiwa kutafuta njia ya kuviuza viatu hivyo, Scott alitakiwa kushughulikia bidhaa kutengenezwa na George alitakiwa kuweka fedha. Baada ya kupata mzigo, walifungua duka lao la kwanza huko Boulder, Colorado. Kwa kuwa wazo la viatu hivyo walilipata kwenye boti, wakajua wazi kuwa ndio sehemu ya kwanza kabisa ya kuviuza. Hivyo wakaenda katika maonyesho ya boti huko Florida na wakapanga kuwarushia watu wanaopita viatu hivyo. Wakiwa katika utekelezaji, watu wakawa wakilalamika kurushiwa viatu vibaya, lakini wafanyabiashara hawa walikuwa wakiwasisitiza kuvijaribu hata kidogo tu. Kila aliyejaribu alifurahi wepesi wake na urahisi wa viatu hivyo, lakini pia vilifaa sana katika mazingira hayo ya boti. Hivyo kwa siku ya kwanza tu waliuza pea 200 za Crocs. Katika wanunuzi hao walikuwepo watu wanaofanya kazi katika sehemu tofauti na waliona viatu hivyo vitawafaa katika kazi zao, hasa wale wanaofanya kazi za kutembea sana ofisini au kusimama kwa muda mrefu. Hawakuhitaji kuvaa viatu kwa muda mrefu, badala yake wakawa wakitumia viatu vya Crocs. Hivyo mara moja watu wakaanza kuvaa Crocs katika migahawa, maabara, ofisini na sehemu mbalimbali za kazi. Kwa kuwa viatu vilikuwa vibaya, watu walizidi kuviongelea na ndivyo vilizidi kupata umaarufu, na kila aliyejaribu alivipenda mara moja. Kwa mwaka 2003, Crocs waliuza pea 76,000 na kati ya mwaka 2005 na 2006 mauzo yalipanda kwa asilimia 226. Baadhi ya watu walidhani Crocs ni fashion ya muda tu na itapotea baada ya kukaa kidogo, lakini kila kukicha ilikuwa inazidi kufahamika. Mpaka wakati huo, Crocs hawakuwa na haki ya viatu hivi, kwani vilikuwa ni design ya kampuni kutoka Canada iliyoitwa Form Creation Inc. Hivyo walipoona biashara inaenda vizuri, waliamua kuinunua kampuni hiyo. Sasa hivi ukienda katika mtandao na ukataka kuwapata waanzilishi wa kampuni hii, utakuta majina mawili tu, Lyndon na Scott. Hutaliona jina la George Boedecker, na hii ndio sababu. Licha ya kuwa George ndiye aliyemkaribisha Lyndon alipokuwa amefulia na kuhakikisha kampuni inakuwa, kutokana na ujuzi wake wa biashara na kuweka pesa nyingi, haikumzuia kutolewa kama CEO wa kampuni hiyo. Na hii ni kutokana na tukio lake la kushangaza ambalo mpaka leo hakuna anayeelewa kwa nini alifanya hivyo. Inadaiwa siku moja George alimpigia simu shemeji yake na kumwambia maneno yafuatayo, na nukuu, "Nitakuzika chini sana, hakuna atakayekupata, nitakukata koo lako," mwisho kunukuu. Na baada ya dakika 20 akaenda ofisini kwa shemeji yake huyo na kutaka kupigana naye. Kama nilivyosema hapo mwanzo kuwa hakuna anayejua sababu ya hili, lakini jambo moja linalojulikana kuhusu George ni tabia zake zisizofaa kwa wakati huo. Inadaiwa kuwa mara kadhaa alikuwa akikamatwa na polisi, jambo ambalo lilileta sifa mbaya kwa kampuni, hivyo akamtoa katika bodi kuu ya Crocs na hakuwa tena CEO, jambo lililomuudhi sana. Inaaminika mambo unayowatendea watu lazima yatakurudia kwa namna fulani. Unakumbuka nilikueleza kuwa Lyndon alikuwa akilala kwenye kochi nyumbani kwa rafiki yake? Sasa baada ya George kutolewa kama CEO wa kampuni ya Crocs, nafasi hiyo ilichukuliwa na rafiki aliyemsaidia Lyndon kipindi hana kwa kulala, na mtu huyo aliitwa Ron Snyder. Mtu huyu hatasahaulika katika historia ya Crocs, kwani wakati anaingia ofisini Crocs walikuwa na design mbili tu, lakini kutokana na uongozi wake Crocs ilifikia kuwa na design 250 huku mapato yakikua kwa kasi. Walianza kushirikiana na makampuni mbalimbali yaliyofanya mauzo yaongezeke, lakini yote haya yalibadilika ilipofika mwaka 2008. Mwaka huo kulikuwa na anguko la uchumi, hivyo Crocs nao wakakumbwa na anguko la mauzo, kwani watu hawakuwa wakinunua viatu hivyo. Ili kupunguza hasara, Crocs wakafuta kazi wafanyakazi kibao. Katikati ya tatizo hili, tatizo jingine likaibuka. Kampuni moja iliyoitwa Select LLC iliwashutumu Crocs kwa kuiba design yao ya viatu kutoka huko Italy. Haijulikani ni namna gani walimalizana, lakini Crocs waliendelea na biashara yao kama kawaida. Baada ya kupitia changamoto kwa muda, Crocs walirudi tena kwa kishindo, na hii ndiyo njia iliyowafanya waiteke dunia. Walijaribu kutoa design mbalimbali ambazo hazina sura mbaya, lakini hazikufanya vizuri sana. Ndipo walipotambua kuwa wanatakiwa kuweka nguvu kwenye bidhaa yao mbaya. Hivyo wakatengeneza mbinu ya kisaikolojia kwa wateja ya kwamba watu wanaovaa viatu hivyo wanajiamini na hawajali watu wengine wanawaonaje. Lakini pia walianza kuwatumia watu maarufu kama Justin Bieber na wasanii wengine maarufu. Pindi walipovivaa viatu hivi na kuweka picha zao katika mitandao, viatu hivi vilipata umaarufu mkubwa. Mbinu hizi ziliifanya Crocs irudi kwenye mstari na kufahamika sana, na mpaka kufikia mwaka 2021 mauzo yalipanda kwa asilimia 300. Hivi sasa Crocs ni alama ya fashion duniani kote. Imedumu sokoni kwa miaka 20 ikiwathibitisha kukosea waliosema ni fashion ya kupita tu. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Nitajaribu kununua pea moja ya Crocs ili nione kama nitavipenda, lakini kwa sasa wacha niwaachie wengine waendelee kuvivaa na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.